Kilimo. Sasa ni swali la Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini.
Hamida Mohamed Abdallah anauliza, je, ni lini serikali itajenga chuo cha kilimo katika eneo la Ngongo mkoa wa Lindi ambapo tayari ekari 120 zimekwisha tengwa kwa ajili hiyo? Swali ambalo linaelekezwa kwa Wizara ya Kilimo na naibu wa Wizara ya Kilimo Anthony Mavunde analijibu.
Wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha huduma za ugani iliamua kuanzisha vyuo vya mafunzo vya kilimo vya serikali tangu miaka 1930 ili kuendeleza sekta hii hapa nchini. Mpaka sasa vimeshaanzishwa vyuo vya mafunzo ya kilimo 14 ambavyo vinatoa mafunzo ya fani mbalimbali za kilimo ngazi ya stashahada na stashahada, kikiwepo chuo cha Mati Mtwara kwa ajili ya kanda ya kusini kwa maana ya Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa wizara inaendelea na ukarabati wa vyuo vya mafunzo ya kilimo na kuvipatia vifaa vya kufundishia. Hata hivyo, serikali kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatekeleza mradi wa HEET ambapo katika eneo hilo la Ngongo kitajengwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam campus ya Lindi kitakachotoa programu za kilimo.
Mheshimiwa Hamida Abdallah, maswali ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nishukuru kwa majibu ya serikali. Lakini ningependa kujua Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo la Ngongo sisi manispaa tulishatoa hekari 120. Nini msukumo wa serikali kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana na kuwawezesha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuja kujenga chuo cha kilimo kampasi ya Lindi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge, amekuwa akilifuatilia sana jambo hili na hii si mara ya kwanza kuliulizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Wizara ya Kilimo tumefanya mawasiliano na wenzetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Jambo hili limeshaanza na ndani ya muda mfupi ujao wataendelea na taratibu za kuhakikisha kwamba mchakato huu unakamilika ili ujenzi uanze mara moja. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba serikali inafanya kazi kwa pamoja na wenzetu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wako tayari kuendelea na mchakato huu na hatua zimefikia sehemu nzuri.
Mheshimiwa.